Mimi ni mtu niko na akili kamili, siwezi kwenda kujitangaza kwamba nataka nasimamia kura za Mheshimiwa Rais kama sijaambiwa kufanya hivyo. Na mnakumbuka tulienda Sirisia wakati Mheshimiwa Rais alinituma na pesa kupeleka Sirisia, Webuye East na sehemu zingine ambazo alikuwa ameahidi. Mheshimiwa Waluke alifurahi sana, akasema yeye amefurahi, anashukuru rais kwa kuweza kuniteua kusimamia eneo hili la Western Kenya. Na nikapeana pesa, walikuwa nataka pesa hizo nifanye nini, wache taslimu kwa shule. Mimi nikakataa, nikasema hapana, kwa sababu hata ni jioni, wacha pesa hizi tupeleke kwenye bank so that the money is safe. Shida ikaanzia hapo, sijui ilikuwa nia gani ya tulikuwa nataka niwache pesa cash ndio tena maybe baadaye ifuatiliwe ama ifanywe namna gani. Shida ikaanzia hapo. Mimi Mheshimiwa Rais tunamsaidia hii kazi na hata facilitation hii ya kutembea na kufanya hii kazi yote tunasaidiwa na Mheshimiwa Rais. Kama mtu anasema mimi sijateuliwa, kwa nini ijasemekana mahali popote tuache hii kufanya hii kazi? Nataka niwaombe viongozi wetu kwamba kama mtoto wenu mmoja au mmoja wenu amepewa nafasi ya kufanya kazi, let us support that initiative. In any case, hakuna haja usimame kusema Luhya Unity tuungane. Kumbe hiyo Luhya Unity ati wewe peke yake ndio uongoze ndio iwe Luhya Unity. Kama mtoto mwingine amepata kutoka eneo lako, then yeye hiyo sio Luhya Unity. Hiyo is kind of thinking lazima tuitoe tu, tuondoe hapa. Na ninashangaa kwa nini ni Bungoma tu, mbunge mmoja Bungoma ndiye analalamika na hii vita yote sasa wanaanza kunipiga. Hata ninajua na nina ujumbe kwamba kuna mambo mengi yamepangwa. Hata kesho mtasikia seneta akienda kwa Sulwe kuanza kulenga mishale kwangu. All this ni hii kwa sababu nimepewa hii kazi. Kama sisi wote tuna nia moja kusaidia Mheshimiwa Rais Ruto awe re-elected, wacha tukuje pamoja tumsaidie, tuache hii side shows, ama unless wana nia ingine, wana target kitu ingine ambayo mimi sijui, but let us come and support the president. Let us forget about these side shows. Mimi nene case 27 2017 mimi ndio nilisimamia the whole region na Washiali na Adagala. 2022 si mimi pia nilikuwa nasaidia kusimamia hii mambo ya re-election upande huu, na tulikuwa nakuja tunasaidiwa pia na Mheshimiwa Wetangula na Mheshimiwa Musalia, wao walikuwa katika national campaign. So sioni shida ni nini, na hata huyu Mheshimiwa Luka ambaye anaongea, yeye alikuwa Azimio, yeye alipigia Mheshimiwa Raila kura, sisi ndio tumepigia Mheshimiwa Ruto kura tukisaidia kusupport. So wacha tuache hii mambo kidogo kidogo, tukuje tusaidiane Mheshimiwa Rais. I'll remain focused. I'll remain focused to kusema Mheshimiwa William Samoei Ruto ni two term kwa sababu ya ile kazi amefanya, ile vitu ambayo tunaona zinaanza kuonekana katika region yetu na Kenya kwa jumla.